Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2017. Tafakari yetu inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 10 mpaka ya 13. Nasoma katika jina la Bwana. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliyotaka. Vivyo hivyo Mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa anasema nao habari za Yohane Mbatizaji. Wapendwa taifa la Mungu, tukio la kugeuka sura Bwana wetu Yesu Kristo ni uthibitisho na uhakika kuwa yeye ndiye mwana wa Mungu. Ukweli huo ulithibitishwa na sauti kutoka katika wingu iliyosema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Sauti ile ilibeba ujumbe mzito. Kwanza, Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini pili, ilitoa mwaliko kwa wanafunzi wake wamsikilize yeye. Muda wa kuwasikiliza wengine umepita, sasa wamsikilize Yesu Kristo. Lakini pia huyo mwana wa Mungu atapitia mateso, atakufa na atafufuka. Ndiyo maana aliwaambia wanafunzi wake wasimwambie mtu juu ya tukio hilo la kugeuka kwake sura mpaka atakapofufuka kutoka wafu. Baada ya utangulizi huo mfupi, sasa tunaingia katika tafakari halisi ya leo. Na hivyo baada ya kushuka toka mlimani, yaani baada ya tukio la Yesu kugeuka sura, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena kuwa imempasa Eliya kuja kwanza? Swali hili linaonesha imani iliyokomaa katika vichwa vya Wayahudi wote kuwa ujio wa Masia ungetanguliwa na nabii Eliya kadiri ya utabiri wa nabii Malaki anavyotuambia katika kitabu chake sura ya 4 aya ya 5 mpaka ya 6. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja ile siku ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa balaa. Jinsi muda ulivyopita, Wayahudi waliamini kuwa huyo Eliya si tu kwamba angemtangulia Masia, bali angefanya kazi kubwa ya kuutengeneza ulimwengu ili pawe mahali pazuri pa kufikia Masia. Nabii Eliya angeharibu uovu wote na kuyaweka mambo yote sawa, na asingekuwa na huruma kwa waovu.
Kumbe Yesu sasa anataka kuwaambia wanafunzi wake kuwa yeye amefika duniani, lakini ni Masia atakayepitia mateso na sadaka kubwa kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Na hivyo katika nafsi ya Yesu Kristo, Mungu si yule anayewaharibu watu, bali ni Mungu anayeonesha mapendo makubwa yanayodhihirisha katika sadaka ya Yesu aliyoitoa pale msalabani. Wapendwa taifa la Mungu, kabla ya kumhubiri Kristo lazima tumjue huyo Kristo ni nani na utume wake ni upi. Aidha, Yesu kabla ya kuwafundisha wafuasi wake umuhimu na ulazima wa msalaba, lazima wanafunzi hao wanyamaze na wajifunze kutoka kwake, wamsikilize yeye. Si mawazo yetu, bali ni ujumbe wa Yesu tunaopaswa kuhubiri, na hakuna mtu anayeweza kuwafundisha wengine mpaka Yesu mwenyewe amfundishe kwanza. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.